Kuisha mara moja.
Now, latest reports reveal that an estimated 320 million people globally are homeless, with Kenya believed to have between 300,000 and 500,000 individuals without stable housing. Now, stakeholders warn that the lack of updated data with the latest official figures released in 2018 raises serious concerns about the government's commitment to addressing the growing crisis. Busia Senator Okiya Omtatah says harsh economic conditions have pushed many Kenyans into undignified living conditions, accusing the government of misplaced spending priorities. They're now calling for renewed focus on the constitutional right of every Kenyan to access decent and dignified housing.
One of the things we mentioned in there is that we need to develop accurate knowledge about homelessness and what is called street living, because there's a small difference there. So the first step is to get adequate knowledge on what the scale of this problem in our country.
Hata hizi nyumba zikigawa, zikipewa watu bure saa hii, kama hizi nyumba zinajengwa hizi affordable housing, utahitaji kulipa stima, utahitaji kulipa maji, utahitaji kulipa nini, na kama huna uwezo wa kulipa hizo vitu, hutaweza kukaa kwa hizo nyumba. So lazima mapato, namna ya mapato ya wananchi, lazima mapato ya wananchi iboreke ili waweze kupata mapato ambayo inaweza kuwawezesha kuishi maisha ya kisasa.
Ikiwa hali yako ni hali ambayo si ya kutegemewa, ukweli ni kwamba utaelekea wapi? Mitaani. Unaelekea mitaani kwa nini? Kwa vile sera na sheria ambazo zipo hazitekelezwi jinsi ambazo zinafaa kufanya nini? Kutekelezwa. But jambo lingine ni kwamba ikiwa hauna takwimu kamili ya tatizo ambalo unalishughulikia, wewe utakuwaje na suluhisho? Takwimu ikiwa sawa, basi suluhisho litakaribia kuwa sawa.
Well, that story takes us to a fast breather here on News Desk. Do stay with us. We'll be coming back with more, including concerns over the transfer of judges in Kiambu County. That will be in a moment.